Ebana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Kamera ya Master TZ leo kipindi mtaa kwa mtaa tumesogea pande fulani hivi za Ipinda, lakini nataka niongee na wananchi wa Ipinda. Maswali yetu ni hayo, maswali mawili tu. Swali la kwanza inasemaje? Uwanjani kwenye mechi huwa tunatumia dakika 90. Je, unaonaje tuache kutumia dakika 90 tuanze kutumia lisali moja na nusu kama kawaida? Dakika 90 sawa sawa na lisali moja na nusu. Ai, nyuma ya kamera wanaita King Kipusa. Jina langu DJ Mwasa. Shout out to my boy wanamuitaga Tini wa Kaztini boy. Shout out to my boy wanaitaga Elieza, baba la baba mpambanaji. Oya, tuko Ipinda, au sio bana? Kama mnavyoona direction la kuonesha kanisa la KKKT Diocese ya Konde, au sio jimbo la Kusini, usharika wa Ipinda, au sio bana? Tupo Ipinda, tunataka tuingie mtaani, wanasemaje? Mjomba, naona kazi inaendelea kama rais anavyosema. Safi sana, kazi iendelee. Kitu nilichofurahia wakina mama wako kipaumbele. Mama, hilo unajuaga uwanjani tunacheza dakika ngapi?
90.
Dakika 90. Wakiamua tuweze dakika 90 afu akaamua wachezaji wacheze sali moja na nusu.
Sijaelewa swali.
Si wanacheza dakika 90 uwanjani? Sasa wataalamu wakasema bwana tuache kucheza dakika 90, tutakuwa tunacheza lisali moja na nusu uwanjani. Hivi una shauri nini hapo? Inawezekana au?
Lisali moja na nusu si ndo dakika 90?
Correct.
Hivi wanachezaga dakika ngapi uwanjani kawaida mechi yoyote?
Saa 9, saa 10.
Wanacheza dakika ngapi? Zinakuwa dakika ngapi kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya dakika 90?
Dakika 90.
Hivi wakiamua sasa waache kucheza dakika 90 waanze kucheza lisali moja na nusu, nadhani nini kitatokea uwanjani?
Utatokea muda, utatumia muda mrefu sana uwanjani.
Kwa watu
Watakuwa wanakereka sana.
Wanachoka. Alafu kiangalia sasa, unajua uwanjani kuna kwa joto wachezaji.
Hata kwamba hata mashabiki wenyewe wanakuwa wanachoka muda mrefu
kushangilia muda wote.
Kunatokea vita, ugomvi, nini. Kwa changamoto.
Sasa hivi nanili, kwa mfano una jogoo nyumbani, una kuku wengi, jogoo kaenda kwa jirani kataga mayai, alafu utaenda kuchukua kwa njia gani yale mayai?
Yale inakuwa jogoo hawezi kataga.
Correct.
Haya, mambo. Shwari. Janja mjanja. Niko na dada yangu, unaitwa nani?
Naitwa Aisha Kevin.
Hivi umesoma mpaka la ngapi wewe? Mimi nimeishia la saba.
Form 2.
Form 2. Kwa nini sasa kuendelea huko juu?
Nipo kwenye biashara, nishaolewa na mume wangu hapa.
Mume wako yuko wapi? Kaa mbali kidogo basi. Sasa njoo Aisha bana, mimi simuogopi mume wako. Aisha, hivi unashabikia timu gani?
Mimi sina timu.
Unapendelea michezo gani basi?
Mimi michezo. Kucheza iba na michezo kama mpira, maguba.
Nyumbani mnafugaga?
Kuna kuku, nguruwe.
Kuku wako ngapi?
Kuku wapo 15.
Wapo 15. Ukitoa watano wanabakia ngapi? Aisha, bado. Basi nikuulize swali moja dogo sana. Aisha, swali moja dogo sana. Hivi Aisha, ikitokea sasa jogoo kaenda kataga kwa jirani hapo, utaenda kuchukua mayai kwa njia gani? Jamani wamenifukuzia Aisha. Sema fresh mwanangu, tuko pande fulani za Ipinda. Mjomba.
Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama dawa.
Naona umetulia.
Yes.
Mimi nataka wajanja kama nipe tano mwanangu. Sana sana mwanangu. Shuka maiki, shuka maiki. Wanachezaga dakika ngapi uwanjani?
Mwanangu dakika 90.
Mwambie kule wanacheza dakika?
Dakika 90 mwanangu.
Hivi katokea wakakata zile dakika 90 wakaamua tucheze lisali moja na nusu. Nashauri nini?
Nashauri kwamba TFF watakuwa wamekwenda kinyume na michezo. Haiwezekani. Wanaweza kuwa wamekwenda kinyume na michezo. Haiwezekani dakika zile zikate katikati. Lazima dakika ziende moja kwa moja dakika 90. Yeah.
Hivi ikatokea jogoo kaenda kataga kwa jirani, utaenda kuchukua vipi yale mayai? Utaenda kumforce kutaka mayai yako au?
Moja kwa moja yule kuku ni wa kwangu na kwenda kuchukua. Yaani kwamba siwezi kwenda kuchukua mayai kwa sababu jogoo hataki.
Acha kabisa.
Jogoo hataki.
Jogoo hataki mwanangu.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye ni dume, yeye mzalishaji tu.
Wewe unataka utaki?
Mimi sitaki mwanangu.
Bwana unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa Musa Bashari aka Boro Young.
Bana, wanacheza dakika ngapi uwanjani pale?
Kawaida dakika ni 90, mbali na za nyongeza inapotokea.
Hivi ikatokea sasa TFF wakakaa wakasema sasa kuanzia leo tutakuwa hatuchezi dakika 90, tutakuwa tunacheza lisali moja na nusu. Unashauri nini?
Naona ni vizuri kufuatana na taratibu jinsi zinavyopangwa, otherwise wamepanga ile kwa sababu ya kiafya kwa mwanadamu kwamba anatakiwa atumike muda gani.
No, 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 no. Totally dead. Totally dead.
Yeah, maana ndio kama watazidishia hilo itabidi liingie kwenye upande mwingine wa kisaikolojia zaidi kuhusu wachezaji.
Kuku wako mmoja akatoroka akaingia nyumbani kwa jirani pale, jogoo kataga, jogoo wako pale amekuja huku, afu wewe ukagundua kule ametaga, utaenda kuchukua vipi yale mayai kwa jirani?
Ni vigumu sana jogoo kutaga, ila kuku ndo anaweza kataga, sio jogoo.
Kwa hiyo jogoo sio kuku.
Ni kuku. Hatagi.
Nitaka nimalize kwa hatagi.
Hatagi.
Kwani jogoo ni nani?
Acha kabisa.
Jogoo ni kama baba.
Jogoo ni baba. Shikamo baba. Oi. Unafugaga kuku nyumbani?
Nimefuga
Kama wangapi?
6 sio 5.
Hivi kwa mfano jogoo wako akatoroka akaenda kwa jirani akataga mayai, utaenda kuchukuaje yale mayai kwa jirani?
Sina mwelekeza kwanza wakati mwizi, kwa nini asinipe mayai yangu?
You're totally dead.
Unamwelekeza kwa nguvu za kwamba nataka mayai yangu au yani
Ndio namwelekeza.
sasa kwa mfano akakataa sasa kwamba jogoo wako hajataga huku.
Sema tetea, jogoo anataka kweli?
Eh bwana, humu ndani mmeshaini. Mchele shilingi ngapi? 1400. Hiki kwetu kinauzwa 1500. Tumepishana shilingi 100 tu eh. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Elibia Mwakilema.
Nani?
Elibia A Mwakilema.
Jina kulirudia ni gumu kidogo la kizungu jamani, tusameane. Inaitwa Master TZ kutoka Ruangwa. Nataka nimuulize, unashabikia timu gani?
Mimi sina timu.
Yanga, Simba, Makolokocho, Ruangwa Day.
Wala. Wala. Yaani kila kitu. Yaani hata
Hivi katokea sasa kuku wako jogoo kahama kahamia kwa jirani kataga mayai, utaenda kuchukuaje yale mayai?
Mbona imekuwa kali tena?
Utaenda kuchukuaje? Au ndio nyewe mnakuwa kwa kofi? Nataka mayai ya kuku yangu. Unaenda kuchukuaje yale mayai?
Sijakuelewa basi.
Una kuku wako, sawa bwana, una kuku wako, wale kuku mmoja akatoroka jogoo kaenda kataga mayai kwa jirani yako, unaenda kuchukuaje yale mayai kwa jirani?
Anatakaga jogoo?
Ndio nakuuliza.
Jogoo sijai muona kutaga mimi.
We.
Labda itakuwa mpya kwako.
Jogoo hatagi. Asante. Asante. Kwenye kreti la bia kuna kuwaga na soda ngapi?
Hata sijai hesabu.
Ai, hivi kwa mfano ikatokea sasa wakaua zile dakika 90 wakaamua tucheze lisali 1.5, nadhani kitatokea nini kwa Simba?
Si ni ushindi?
Ushindi.
Ushindi babu.
Umewahi kufuga?
Kama kawa.
Una kuku?
Of course.
Kwa mfano una kuku wako saba, mmoja akatoroka jogoo kataga kwa jirani, unaenda kuchukuaje yale mayai?
Jogoo wapi na wapi? Lini na lini jogoo akataga baba?
Bas bas bas. Basi ya maisha. Machungwa ndo yale makali makali eh?
Kama kawazi matamu hayo.
Ah.
Yaani matamu.
Sawa.
Matamu mjomba.
Hivi kwa mfano kuku wako wakatoroka kaenda kwa jirani, jogoo akataga kule kwa jirani, utaenda kuchukuaje yale mayai? Utamforce jirani akupe mayai au utaenda kumwambia kitaratibu kwamba jogoo wangu kataga?
Jogoo wangu akataga kwa jirani? Siwezi nikafuata, maana najua uchawi. Jogoo hajawahi taga.
Correct.
Yeah.
Hivi kwa mfano sasa wakubwa kule wakajadili kwamba dakika 90 ni chache, tuzitoe tuanze kucheza lisali 1.5, na shaurije?
Mimi kama mimi siwezi nikashauri kitu chochote kama hapo, maana mi sio mfuatiliaji sana wa mpira au la, nikaweza nikatoa, yani nikatoa comment kwamba waongeze dakika ngapi au waongeze lisaa.
Ila inawezekana.
Ya, sina uhakika kwamba itawezekana au la, ila mradi wenyewe wakiongea kwamba wanaweza kaongeza hiyo dakika au wanaweza kaongeza hayo masaa.
Kwenye kreti la bia mle kuna kuwaga na soda ngapi chapo? Unamfahamu msanii gani hapa Tanzania?
Mimi mwamba wangu kama jinsi ulivyoniona, yani kama ukinicheki juu mpaka chini utajua msanii gani ninayemkubali.
Juu mpaka chini itakuwa platinum.
Basi nishaelewa.
Hivi mwanangu, neno Diamond inakuwa lina seruji ngapi?
Sasa mtihani.
Moto boy.
Kama sita hivi.
Kama sita hivi. Neno Diamond lina seruji kama sita hivi. Ikatokea una kuku wako saba, wakatoroka wawili wakaenda kwa jirani akataga mayai juu ya kinu, utaenda kuchukuaje?
Sijaelewa, rudia tena.
Nitaka sielewa. Sema fresh wanangu, sio? Oya babu, wewe unashabikia timu gani? Yanga, Simba?
Mi Simba ise.
Jana imekuwaje?
Jana wangu japo sijaicheki, ni kwa zangu masajidi, kwa hiyo sikucheki mechi ise.
Hivi kawaida tunachezaga dakika ngapi uwanjani?
Kawaida ni dakika 90.
Dakika 90. Kwa mfano akajadili huko mbele huko kaamua sasa dunia nzima hamna kucheza dakika 90, tutakuwa tunacheza ile saa 1.5. Unaliongeleaje?
Lisali 1.5. Sasa lisali 1.5 kuna tofauti sana na dakika 90.
Correct.
Mwanangu, unashabikia timu gani?
Mimi ni Mjangwani.
Mwana Jangwani? Yaani kwa maana hiyo Yanga damdam.
Hiyo hiyo.
Hivi kwa mfano uwanjani sisi tunacheza dakika 90 eh?
Dakika 90 hizo hizo.
Dakika 90. Wakakanseli zile dakika 90 wakaamua sasa tucheze lisali moja na nusu. Unashauri nini kwa watu wa Jangwani?
Sio kama nitaamua kitu, maana wao wameshika mpini, mimi nimeshika makali. Kwa hiyo akiongea ni sahi tu.
Sasa unashabikia Simba Yanga?
Mimi Simba.
Simba. Unaona, yani sura zinaonekana tu. Tumegonga, umeona tumegonga na data. Hivi kwa mfano umefuga kuku wako watano, mmoja akatoroka jogoo akataga kwa jirani, utaenda kudai vipi yale mayai?
Nikigundua naenda.
Unamwambiaje sasa jirani? Unamwambiaje?
Kuku tu ataniambia wakati anakimbilia kule kwenda kwa tamia.
Ndio unagundua kwamba limetaga kule jogoo. Mambo? Hey, kazi iendelee. Hivi mama unafugaga nyumbani?
Na makuku, bata, nini kila kitu.
Kuku, bata, kila kitu. Kila kitu. Utakuta ng'ombe, bata, kuku, ng'ombe, kondoo, jogoo,
Maziwa, kutaka maziwa na.
Sawa sawa. Sasa mama, kwani kuku mmoja akitoroka jogoo akaenda kwa jirani akataga mayai, utaenda kuchukuaje yale mayai kwa jirani yako?
Nafuata. Naenda kumpigia hodi.
Unamuelekeza kwamba jogoo wangu kataga huko au unafanyaje?
Anaenda kwa vurugu pale.
Wewe si unauma mama, unaendaje kwa vurugu tena? Asante Meli, ngoja nikuache upumzike bana.
Haya poa.
Kutoka pale mpaka pale ni viatu vya wanafunzi. Kwa nini?
Unajua wanafunzi muda wote wapo. Biashara ya wanafunzi bwana haina msimu.
Sema wajanja wote ndio mlivyo. Mnatafuta hela.
Biashara ya wanafunzi inaenda bwana.
Wewe unashabikia timu gani?
Nashabikia Simba. Nyama. Ikinyamana.
Ikinyamana. Hivi tunacheza dakika ngapi uwanjani? Dakika 90 eh?
Dakika 90.
Hivi wakatoa zile dakika 90 wakaamua tucheze risali moja na nusu, unashauri nini?
Wanakosea.
Kwa sababu Kwa sababu gani?
kweli? Dakika 90 ndio hizo za muhimu, maana zimepangwa.
Kuliko zile dakika zile risali moja na nusu.
Saa moja na nusu la nini? Utafeli, watachoka wachezaji muda mrefu sana.
Risali moja na nusu.
Hapana, dakika 90 ndo zimepangwa.
Sawa. Hivi kwa mfano sasa una kuku wako wawili, jogoo katoroka kaenda kwa jirani kataga mayai, utaenda kuchukuaje yale mayai kwa jirani?
Hapana, jogoo hatagi.
Naipenda Yanga.
Yanga. Mechi anayopendelea ni Yanga ila hana timu. Kwenye kreti la bia mle kuna kuwaga na soda ngapi?
24.
24. Niondoke? Au niendelee kuwepo? Naondoka, meza niondoke. Kuku wako mmoja jogoo katoroka kaenda kwa jirani kataga mayai 6, utaenda kuchukuaje yale mayai na unachukua mangapi unaacha mangapi?
Jogoo hatagi.
Basi imeisha. Unakunywaga bia?
Sijawahi.
Soda?
Natumia.
Kwenye kreti la bia mle kunakuwa na soda ngapi?
Alijawa changanywa soda na bia hata siku moja.
Sehemu moja ni Ipinda tu. Ipinda hapa imechangamka sana sana. Nimepita vigenge vingi ila sijapita sehemu ya fundi wa pikipiki. Samahani jamani, nawaharibia nani story. Size. Sawa. Za size mama. Fundi. Shwari. Ni salama kabisa. Hii inaitwaje hii? Hii uliobadilisha.
Hiyo habu.
Habu au abu?
Habu.
Habu. Kwenye pikipiki zipo hizo?
Hizo hazipo.
Hazipo. Ah, sawa fundi. Unajisikiaje tukitangaza kwenye mtandao wetu kwamba wewe ni fundi mzuri? Wapi anaitwaje Ipinda?
Hii ni Ipinda kati.
Ipinda kati. Unafahamika kama nani hapa?
Joshua.
Hiki ndo kigenge chako? Hapa hapa nikija kesho nakuta hapa.
Ndio.
Ah, okay, sawa sawa. Basi sawa, niondoke.
Wala naweza kaondoka.
Naweza nikaondoka nikiamua eh. Hivi unafugaga kuku, bata nini? Hivi kuku wako ikatokea akatoroka nyumbani jogoo kaenda kwa jirani kataga mayai, unaenda kuchukuaje yale mayai? Unaenda kwa fujo au?
Ndugu, mbona mimi sikuelewi?
Hujaelewa?
Mimi sikuelewi.
Kwani unashabikia timu gani?
Mimi sina timu.
Wewe sio Yanga, wewe sio Simba.
Mimi yani kokoli siko mimi.
Kuku wako jogoo katoroka kaenda kwa jirani kataga mayai matatu, unaenda kuchukuaje yale mayai au unamwachia jirani?
Lazima nifanye upelelezi kwanza.
Ujue kwamba kataga au hajataga. Sasa simple like this. Shwari.
Safi vipi?
Na ni fundi?
Mimi hapa ni kuli.
Kuli. Unabeba mizigo.
Ndio.
Na waheshimu sana wa jamaa kwa sababu wanapambana sana. Unakunywa pombe?
Mimi kunywa na kunywa sometime nikiamua, ila sio mara kwa mara. Kama nikiamua sitokunywa au naweza nikanywa. Labda mimi nataka nikuulize, labda nyie mnashughulika na nini hasa? Nyie mmekuja kutuhoji kwa sababu gani au mmekuja kufuatilia nini?
Basi nimeshakuelewa. Sisi wanangu Inaitwa Master TZ. Umeiona ile t-shirt ilivyoandikwa pale?
Ndio.
Inapatikana kupitia mitandao ya YouTube. Sisi tunaonekana sana Kenya, Uganda, nchi za Afrika Mashariki zote tunatazamwa. Tuna watu zaidi ya 8,000 wanatuangalia. Hivi sasa wewe unaangaliwa na watu wengi sana. Kazi yetu ni kuhoji, kutengeneza swali likae lenyewe liko na vikwazo ambalo ni tata, au sio bwana?
Ndio.
Kama tumekuuliza swali tata, umelijibu, mwingine atajibu, tutachukua, tutapiga hesabu zetu pale na kwenda sawa. Umetisha sana mwanangu.
Haina noma.
Naitwa Anthony Mkanga Kitimoto maarufu pande za Ipinda Kati.
Kama hujaelewa utaelewa kesho. Anthony Mkanga Kitimoto na
Ipinda Kati inapatikana.
Ipinda Kati. Unashabikia timu gani?
Mimi timu yangu ni Simba.
Tunachezaga dakika ngapi kawaida uwanjani?
Dakika kwa kipindi cha kwanza ni dakika 45.
Cha pili
Ni dakika 90.
Dakika 90, jumla dakika 90.
Dakika 90 maana tumecheza pamoja na nyongeza jana ilikuwa dakika 47.
Sasa wakaamua viongozi wakaamua tubadilishe, tutakuwa tuchezi dakika 90 tena, tutakuwa tunacheza lisali 1.5. Kwa Simba wewe unazungumziaje?
Kwa Simba? Yaani iko vizuri sana.
Itakuwa safi.
Safi kabisa, tena inaweza kabisa. Na Simba sasa hivi sio ya mchezo.
Si watakuwa wanachoka sana wachezaji uwanjani. Dakika lisali 1.5.
Nasema hivi, yule kocha unamfahamu Pablo. Yaani yule pale ni kwamba yule ana pumzi ya kutosha, amewapa pumzi ya kutosha wale wachezaji wako.
Hata akisema dakika hiyo lisali 1.5 fresh.
Ni fresh hata masaa mawili ndugu yangu. Tuko bomba kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Anthony Superstar hapa Mkanga Kitimoto maarufu Ipinda. Huyu ndo mke wangu huyu.
Ala? Ni shemeje?
Ndio mwenyewe.
Ah, sasa tuseme mama, wewe si mjomba?
Mama mwenyewe.
Mama.
Sawa sawa.
Ah, mama shikao.
Waambie.
Marahaba, ujambo?
Jambo mama. Mama unaitwa nani wewe?
Naitwa Judisi.
Afu wewe mzee mjanja wewe. Mzee huwezi kumzalia bana. Mzee mjanja, mama mjanja. Usimwambie. Unaitwa nani eti?
Naitwa Judisi Anthony Mkanga Kitimoto.
Mama unafuga kuku?
Ndio.
Unafuga kuku?
Eh.
Huyu mjasiriamali, unaitwa nani wewe?
Maso.
Martha.
Maso.
Hivi kwa mfano kuku wako mmoja jogoo akatoroka akaenda kataga kwa jirani. Unaweza Naam?
Jogoo atagi.
Kwa heri mama. Yeye. Umefuga nyumbani kwenu?
Nimefuga.
Una kuku yani au nyumbani pale? Hivi kwa mfano sawa una kuku, ikatokea una kuku wako watano pale nyumbani, akatoroka mmoja jogoo akaenda kwa jirani akataga mayai mawili, utaenda kuchukuaje yale mayai? Utachukua yote utamwachia jirani yale mengine? Wewe utamwachia? Usichukue?
Eh.
Yaani jogoo wako kataga unaacha mayai?
Ah, sika nanili. Ka hajataga jogoo.
Basi twende tusekile. Unasoma?
Nimemaliza.
Umemaliza chuo?
Form 4.
Form 4. Inaitwa Master TZ, inapatikana online kupitia akaunti yetu ya YouTube @MasterTZ. Lakini kumbuka pia kutucheki Instagram @MasterTZ. Lakini kumbukeni tuko na King Kipusa, mtaalamu wa kupiga picha kali na video kwenye maharusi, send off nini na kila kitu. Au sio mwanangu?
Kama kawa.
Mwanangu, umewahi kuhudhuria harusi yoyote?
Sana tu sana.
Mara nyingi yani.
Yeah.
Sema nini nikufahamu kwanza jina lako. Unaitwa nani?
Hapa Sonko au Jackson. Sonko.
Sonko Jackson. Wewe ni fundi?
Yeah.
Fundi pikipiki?
Mimi naibia ibia tu kidogo, mimi nipo library hapo kati.
Ah, library. Mwenyewe nina library mwanangu. Sema fresh. Wewe unashabikia timu gani?
Ah, mimi Yanga bwana.
Neno moja kwa Simba.
Hawatuwezi.
Hawawezi. Wa Simba wanasema hawawezi. Sema nataka nikuulize kitu. Hivi tunachezaga dakika ngapi uwanjani kawaida? Mechi ikiwa uwanjani tunachezaga dakika ngapi?
90.
Wakiamua sasa watu wanaopanga dakika na muda wa kucheza timu uwanjani wakaamua watoe zile dakika 90, tuwage tunacheza lisali 1.5. Unashauri nini? Inawezekana? Ndio wachezaji watakuwa wanachoka.
Ah, wachezaji watachoka bwana.
Watachoka wachezaji.
Sana sana.
Wewe dakika lisali 1.5 watu wanacheza uwanjani?
Ya, wanacheza.
Wanaweza kacheza?
Wanaweza akacheza. Maana ukija kwenye ukiangalia labda finali, si umeona finali eh? Kuna zile dakika 15 wanaongeza. Inakuwa kama imezidi hivi.
Inakuwa zimezidi kidogo.
Zidi, ya. Kwa wanaweza.
mfano Sema mwanangu umetisha. Nige tano mwanangu. Sana. Oya. Kama kawa mwanangu. Fresh.
Safi safi.
Mwanangu ni mrefu sana. Hebu mchukue kuanzia chini mpaka juu. Kwanza akapendeza.
Au sio?
Ametisha sana. Mwanangu unaitwa nani?
Chazi Baba hapa.
Eh?
Chazi Baba.
Ah, ni squad nisikia kama Daz Baba?
Chazi Baba.
Chazi Baba. Mwanangu wewe ni mwenyeji wa Ipinda?
Hapa hapa.
Shughuli yako?
Fundi pikipiki.
Fundi pikipiki.
Eh.
Tukikuletea gari labda kagari kadogo kapaso.
Safi safi safi.
Generator.
Dua dua.
Wewe unashabikia timu gani?
Simba.
Tukitoa zile dakika 90 tukaamua tucheze zile dakika ziwe liwe nusu saa. Unashauri inawezekana?
Haiwezekani.
Kwa nini sasa?
Ah, dakika inakuwa chache sana.
Zinakuwa chache.
Sana.
Hivi una kuku wako watano, mmoja kachomoka jogoo kaenda kwa jirani kataga mayai matatu, utaenda kuchukua yale mayai au unamwachia jirani?
Namwachia aishi nayo.